وارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Yako mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tumekutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo huwa vinarushwa hapa kupitia media yako pendwa kabisa ya Maalim Shabani Online. Leo basi katika kipindi tuna mwendelezo wa vile vipindi ambavyo tulivyokuwa tunavifanya katika kuangalia matukio mbalimbali ambayo shekhe ameyafanya. Miongoni mwa matukio hayo yalikuwa yanawasumbua sana watu, yalikuwa yanawapa maswali mengi na kuacha katika hali ya sintofahamu. Tumeshuhudia katika baadhi ya madua yake akiwaombea watu misikitini, njiani na kwingineko, kwamba anawashika watu vichwa, anawashika watu macho, anawashika watu tumbo, anawapa watu maji. Kwa mtu mwenye tatizo la tumbo anampa maji anakunywa inapona. Kwa mtu mwenye shida ya macho aoni vizuri akimpaka maji yanapona. Lakini katika upekuzi wetu wa mitandao ambavyo zile clip alizokuwa akizituma, tumepata kugundua kuna vitu fulani hivi alikuwa akivifanya tofauti na vile ambavyo tulivyozoea. Hivyo basi imetupelekea kuweza kumuita tena kwa mara nyingine hapa atufanyie ufafanuzi katika hili. Yawezekana wewe ulikuwa unalishuhudia hili lakini ukawa unashindwa namna kuweza kujipatia pia majibu vile vile. Kwa hivyo tupo naye hapa shekhe mwenyewe atufafanulie kwa undani zaidi. Kama tukio lipi? Tukio ambalo alikuwa akilifanya shekhe, achilia mbali vile watu walivyokuwa akiwashika, lakini katika moja ya tukio alilokuwa amelifanya katika yale matukio yake ya kuombea watu mtaani, tulishuhudia alitumia maji ambayo si katika maji yake yale ya dawa. Yalienda kuchukuliwa maji dukani na yakatumika yale maji katika kumtibu mtu. Wallahi, jambo la kushangaza sana. Hebu tuangalie hii klipu fupi, kisha baada ya hapo tutaifanyia analysis mimi na shekhe hapa tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho amekitumia mpaka imefikia kamponyesha mtu kwa kutumia maji yanayonunuliwa dukani na si katika maji ambayo yale tuliokuwa tumemzoea akiwa anawatibia watu. Hebu tutazame kisha tutarejea.
Kachukue dukani, muda utaenda sana. Basi wahi shekhe. Shekhe huyu Jose, usiondoke shekhe. Huyu jamani ni macho. Inaweza wewe una kitu kingine, usione haya, si tukipita hapa turudi tena. Tutatafuta sehemu nyingine. Alafu ilivyo tukipitaga mi huwa ninacheka na nafurahi, watu huona kama istihzai, kama masiara fulani vile. Ndio maana watu wanasema mbona mtu yeye mbona kama hayuko serious na ile analolisema. Mashaallah. Tunataka tumalize huo ukungu insha Allah taala uishe kabisa. Samani shaishika kidogo. Bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Aya, kaa sawa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, bismillahir Rahmanir Rahim, bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, hebu angalia ile hali ya ukungu.
Ishakuwa sawa. Asante sana.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naam, nafikiri umemwona vizuri hapo ndugu yetu huyo aliyekuwa akisumbuliwa na macho hapo baada ya kwenda kuchukuliwa maji dukani na yakatoka katika kifuniko na kunyunyuziwa katika macho yake, na shekhe akaomba dua na mambo yakakaa vizuri kabisa. Naam shekhe, kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Karibu sana shekhe.
Naam, shukrani.
Tayib. Nafikiri watu wamejionea kile ambacho kilichokuwa kimefanyika pale.
Naam.
Hebu tunaomba kidogo ufafanuzi wa hili. Hayakutumika pale mau shifa.
Naam.
Yametumika maji ya kawaida. Kidogo nakuwa
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kama ulivyoona tukio hili lililopita hapo kwamba wengine huwa wanaweza kushikwa na wasiwasi wakasema hapana, yale maji anafanyia labda ushirikina, yale maji labda anafanyia kuna vitu anaviweka mle, yale maji labda kuna vitu kadha wa kadha anafanya huko, akimwekea mtu anapoa, akimwekea mtu labda kuna dawa fulani ukizichanganya na maji, hata kama mtu ana maumivu makali ukitia mtu akinywa anapoa muda Huo huo.
huo huo.
Lakini kwa tukio hili ambalo mtazamaji wetu atakuwa shahidi, mimi pale nilikopo sina mao shifa.
Sawa sawa.
Nilimtuma mtu akachukue maji dukani ya kawaida, na ni mtu wa pale pale, wenyewe wameshuhudilia, nikayasomea nikamfanyia pale pale.
Na ni mtu wa pale pale. Sawa sawa.
Hili ninalotaka kusema, waamini kwamba haya majambo si uchawi, si ushirikina, wala si chochote katika yale maji. Alafu tunarudi katika ule msemo na usema kwamba Allah humpa amtakaye.
Sawa sawa.
Unanifahamu eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye. Mfano unaweza ukakuta angeshika mwingine akasoma lisingekuwa maji. Unanifahamu? Lakini Allah kakadiria kwa kupitia wenda mkono wangu na kinywa changu yule mtu kupata shifa. Ndio tunarudi pale pale, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumba watu. Kuna mtu anamiliki baskeli, kuna mtu hata baskeli hana.
Sawa sawa.
Kuna mtu mavazi haya ya nguo, kuna mtu ana suruali zaidi ya 5, kuna mtu shekhe suruali 2 hana, ana moja tu.
Sahihi.
Kuna mtu ana mke mmoja, kuna mwingine hata mmoja hana, kuna mwingine ana vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakuta mtu mwasoma darasa moja, usikia mtu ana akili kweli kweli, darasani anashika nafasi namba 1, namba 2, si ndio? Siku ya mtihani anapata 0.
Sawa sawa.
Na yule ambaye alikuwa yeye darasani anashika mkia, siku ya mtihani akatoka namba 1 au namba 2.
Sahihi.
Alafu watu wote mkastaajabu. Na mara nyingine hakuibia kwa mtu yoyote. Sasa haya ni majambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi hushangaza, Mwalimu Shabani bismillah moja tu. Mwalimu Shabani tu umeshika tu maji umefanya bismillah Allahu akbar umemwekea mtu. Allahu akbar ni ndogo kwako. Bismillah ni ndogo kwako kwa mtazamo wako na akili yako, lakini bismillah ni kitu kikubwa sana. Mimi niwaambie haya ni mapenzi ya Allah na hii ni taufiki ya Allah, humpa amtakaye.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa maana kwamba inawezekana si kuchukua tu maji yale ambayo uliyosomea, kwa maana mtu anaweza akachukua chombo chake cha maji akakuletea ukaya.
Mimi ni maji yoyote ukiniletea nikiyasomea nikimpa mtu yanakuwa hayana masharti.
Sawa sawa. Yaani anakuwa hayana masharti hayo maji, labda si yawe ya mvua, si
Sio ya mvua. Yako maji ambayo nayafanyaga mara nyingine kwa mambo maalumu ya mvua, ya kisima, inachanganya. Lakini mimi haya ninayoyasomea siku zote si maji ya mvua wala si maji ya kisima, ni maji ya kawaida, bali ninapoyasomea huwa tena yanakuwa sio ya kawaida.
Sawa sawa. Tayeb.
Ndio maana umeona kama pale nimechukua maji na nimeyasomea na Allah akawapa shifa.
Sawa sawa.
Naam.
Mashallah, mashallah, barakallahu fika. Hilo katika pointi ya kwanza. Katika jambo la pili lingine ambalo mtazamaji tulikuwa tunashangazwa na shekhe wetu anachokifanya ni anapomfanyia mtu tiba anakuwa anamshika kwa mikono yake, ima ile sehemu ambayo unayouma, kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni macho. Lakini tumeona utofauti kidogo. Kuna kijana pale katika gereji, yani alikuwa anasumbuliwa na tumbo, ukamwambia yeye mwenyewe alishike tumbo lake, kisha kuna maneno kayatamka na tumbo likafanya nini? Likapoa. Hebu mtazamaji, tulitazame hilo tukio, alafu baada ya hapo tutarudi.
Kuna mwingine mwenye jambo, shekhe, nini?
Tumbo linanisumbua na kichwa.
Tumbo la kusumbua. Hapa sasa hivi linauma. Sasa hili tumbo mimi nitashishiki, nitalionyeshea kidole tu, alafu nitasoma maneno ya Mungu na litapoa sasa hivi biidhnillahi alkarim. Shekhe, kamata tumbo lako namna hivi. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Hebu achia huo mkono, niambie tumbo bado linauma?
Nauma kwa mbali.
Kwa mbali, kamata tena. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Hebu achia, bado linauma?
Imeachia.
Mara nyingi hata ningemshika hivi asema au ana mafuta yake kapaka hapa, sikumshika wala sikusema chochote, sikumgusa. Sawa shehe, sema kweli, tumbo la uma limeacha.
Imeachia.
Uhakika Mwenyezi Mungu ako bado nini?
Kichwa.
Kichwa. Na kichwa chako kamata mwenyewe kwa mkono wako namna hivi. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Hebu achia, hebu niambie hicho kichwa bado chauma?
Kimeachia.
Watu wanaona kama siara vile. Haya ndiyo mambo yalivyo. Shekhe huyu ilikuwa kichwa cha muuma na tumbo la muuma, sikumshika mimi, nimelionyeshea tu kidole, nimesoma maneno ya Mungu na Mungu kamshika mkono kapoa. Sawa shekhe, twakumalizia na maneno haya ya mwisho, halitarudi tena hili tumbo kwa idhini ya Allah, na kichwa hichi hakitarudi tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Mimi nasema hii kamera yanchukua na dunia nzima watu wataona na watasikia. Kama huu ni uchawi Mungu aniangamize, semeni amin. Kama huu ni mazingaombwe, Mungu aniangamize, semeni amin. Kama hichi nilichokifanya hapa nimetumia kweli maneno ya Mungu na kwa yakini Allah anisimamie, semeni amin. Na watoa shaka watu wasije wakasema ah, wenda mwanga yule sangine yule atucheze akili tu. Allah akufanyie wepesi inshallah, akuzidishie kila la kheri. Naam.
Taib, nafikiri wameona watazamaji pale jinsi ilivyokuwa, tumbo lile la kijana lile limepoa. Hii nayo pia vipi shekhe wangu?
Kwa kweli majambo yanazua gumzo kweli kweli. Maana sometimes mtu amuonesha kidole hili. Nafikiri huko mbele tutakuja kuonyesha kama mtapata fursa yako mengi.
Sawa sawa.
Ile mtu alikuwa hawezi kutafuna muhindi jino la muuma, nikalionyesha kidole tu jino lile kwa kusoma maneno ya Allah, na nikamwambia wewe chukua mkono weka kwenye jino lako.
Ndio, ndio.
Hii sio nje, ilikuwa ni hapa hapa maeneo ya Mbande hapo.
Sawa sawa.
Sasa kiukweli kinachoponyesha pale si labda kwa kumshika mtu mkono nini, yanayoponyesha pale ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Na wewe mwenyewe pale umekuwa shahidi. Na kwa nini nilifanya vile? Nilifanya makusudi, nilikuwa na uwezo kwenda kumshika na nikamsomea, lakini wanasema katika watu baadhi, hata katika komenti ashanifahamu wenyewe kusema ah, labda anapaka, ana mafuta yake anapaka nini, akikushika hivi ndio inasababisha upoe.
Tayeb, tayeb. Sawa sawa.
Ndio maana pale nikamwambia shekhe, ikamate mwenyewe tumbo lako, mimi nitasoma maneno ya Allah, alafu na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponya kwa idhini yake.
Na yule kijana unamfahamu wewe?
Mimi simfahamu kabisa. Na kawaida mimi huwa naendaga tu sokoni pale umepokuta kama ni gereji.
Subhanallah.
Mimi sikai na pale ni Mabibo. Mimi siishi Mabibo.
Sawa sawa.
Mimi naishi Chamazi. Kule tulienda kwa jambo maalum, tukafanya pale, na kawaida huwa najitolea.
Sawa sawa.
Kuna bwana aliniomba, aliniambia leo tupitie maeneo ya huku mtaa wa kwetu. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni kaka yangu, aliniomba, sitaki kumtaja jina. Akaniambia leo nataka vipindi ufanyie mtaani kwetu. Kweli tukatoka tukaingia zetu mtaani, ndio tukaanza kufanya vile vipindi. Nilikuwa sijajipanga kusema baba nilikuwa na maushifa au nini, kwa sababu mimi dua ni mimi.
Tayeb.
Mshanifahamu. Hata maushifa yanayoponyesha watu ni mimi ndio ninayoyasomea.
Sawa sawa.
Sasa kiufupi, yaqin, tawakkul ya kweli na kumtegemea Allah na kuamini kwamba Qur'ani ni shifa, na lengine kuwa mtu mwenye kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Usiwe pia mwenye kuchanganya habari, yani lete kuku mweusi, lete kuku mwekundu, lete kitambaa chekundu, kono kono pori, sijui lete chungu, sijui lete sindano, lete sijui pilipili hoho, tunachanganya pa yani njiwa aliyofiwa na mumewe, sijui njiwa mwenye mabaka mabaka manne, sijui lete vitu kama hivyo, sijui mkia wa kondoo, si kama hivi vitu labda si tiba.
Sawa sawa. Njiwa aliyofiwa na mumewe. Sawa sawa.
Mathalan mkia wa kondoo unaweza kuwa, lakini ukawa tiba kwa namna yake, lakini mtu anakuambia hivyo vitu vyote vinachukuliwa vinatiwa kwenye chungu vikavunjiwa njia ya panda, ndo tiba. Ukishaanza tena mambo ya kucha au lete nazi, umeshanifahamu, nazi inachorwa chorwa ile sijui ikavunjiwa njia ya panda, ndo unayaga matatizo.
Sawa sawa.
Kiufupi kwamba tuwaeleze watu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatosha. Na mimi katika sio ni jana sio ni juzi, katika vipindi tulivyofanya ulinishuhudia hapa, ulikuwa nioji katika masala yako na nilikujibu na nikaapa mbele ya mtazamaji kwamba wallahi kama nafanya uchawi, wallahi kama nafanya mazingaombwe.
Sawa sawa.
Na mara nyingi kwa nini napenda kutumia kiapo alafu najiapiza mwenyewe? Nilikuwa na uwezo wa kukaa tu kimya, kwani mpaka nijiapize? Lakini lengo nafanya watu watofautishe kati ya mtu anayesoma maneno bitauhidi na bitawakkul, yani kwa tawakkuli ya kweli na kwa ikhlasu ya kweli na kwa kumpokesha Allah kweli, na wale watu wanasema mimi matapeli.
Matapeli.
Ndio maana unakuta katika watu wanaofanya hizi clip mbalimbali na tiba mbalimbali, husikii mtu anajiapiza mwenyewe alafu anaambia nani itikieni ami. Yani mtu ajiapize kwa maangamivu. Shehe, ni kitu kigumu sana.
Na zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja, na hata hapa studio mimi nishafanya mara tele hilo jambo. Nasema wallahi na hapa pia nawaambia hili jambo sifanyi ekti, si mchawi, si mazingaombwe, si mpangi mtu, bali natumia maneno ya Allah na Allah anawaponya waja wake.
Sawa sawa.
Na kama hicho nachokifanya mimi natumia hivyo vitu, Mwenyezi Mungu aniangamize. Na mara nyingi nasemaga hivyo, hata wewe useme ami, ili sije nikaonekana mimi ni mrongo, natumia hadaa ya mazingaombwe na uchawi, kumbe situmii maneno ya Allah, mimi natumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, nafikiri mpaka kufikia hapo utakuwa umepata kile ambacho ulichokuwa ukikitamani zaidi.
Shekhe ameweza kutoa yale ambayo yalikuwa yakituletea ukakasi. Shekhe bwana yule takuwa na mafuta yake yule. Sasa amefanya madua kuwafanyia watu pasi na kuwashika, pasi na kutumia yale maji ambayo tuliwazoea kuyaona akiyatumia katika kuwatibia watu. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kama una lolote, una jambo lolote ambalo linakutatiza katika moja matukio yake shekhe, basi unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, tutaifuatilia kwa uzuri zaidi, nasi tutakaa kama hivi kumweza kumuuliza shekhe, kwa sababu maswali haya ambayo ndio tunamuuliza ni moja ya watazamaji ambao walotazama wakakomenti pale. Basi tukachukua maswali yao tukaja nayo hapa tukamuuliza maalim kwa kile ambacho alichokuwa akikifanya. Mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma, na tulikuwa naye pia mwalimu wetu hapa Maalim Shaban, bila kumsahau kameramani wetu Umar Shehoza, na bila kuwasahau wadhamini wetu Ummu Shifa. Hii ni Maalim Shaban, jicho lako fahari yetu. Shukrani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.